Nani? Nani? Bakari. Bakari, unajua mimi sitaki ujinga wako, umeanza tena. Mimi nimetoka kule mwenzako, niko kwenye kazi, nafanya kazi nipate ugali. Mbona unanifanyia hivyo Bakari? Bakari, nitakupiga panga ujue. Mimi sitaki mambo ya kipimbi pimbi ujue. Hebu niachie upimbi wako ujue. Bakari.
Sawa bwana, yaani mume wangu unaniita mimi pimbi.
Ah, kumbe Sara malkia wangu. Unajua nilijua hapa kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Bakari. Yeye Bakari lazima anifanyie vurugu nikiwa nafanya kazi. Kwa ndio maana nikampa yale maneno. Kumbe wewe Sara malkia wangu.
Haya, mi nimekuja kukupa taarifa kutoka kliniki.
Ehe. Wanasemaje huko kliniki mke wangu?
Kliniki wamesema siwezi kupatiwa huduma yoyote ya kiafya, ikiwemo ushauri na sana kupima mpaka nitakapoenda na wewe mume wangu.
Ndio alivyokuambia hivyo eh? Hivi Sara wewe mke wangu una akili kweli wewe? Wewe una akili kweli? Hivi uliona wapi mwanaume rijali aliyekwenda jando akatailiwa akampeleka mke wake kliniki? Uliona wapi wewe?
Nikuulize kitu.
Uliza.
Hivi unadhani ulizaliwa bila wazazi wako kwenda kliniki?
Sawa, nilipelekwa lakini baba yangu hakwenda kliniki. Tena nisikilize wewe mwanamke. Tena usinipande utosini, nisikilize. Mimi siwezi kwenda kliniki na siwezi kukupeleka kliniki. Sisi kwanza kwetu hayo ni matusi Sara. Matusi makubwa. Mimi nikupeleke kliniki? Ndio ukienda kule uonekane eti ndio umekuja na mume wako, ndio uonekane eti na tumbo lako. Wewe una akili wewe? Ndio unavokopi huko, umekopi na kupesi ndio unataka uonekane, wakuone sasa ndio una mwanaume. Kwa taarifa yako mimi sikupeleki kliniki. Kama unataka Sara nikutafutie usafiri wa bodaboda uende.
Unafanya nini shemeji, mbona analia?
Ah, wajinga wa ndugu yangu, watoto wa kike wajinga sana hawa.
Ah, si vizuri kaka, si vizuri. Uongo na wewe ndivyo. Mkae muyazungumze na shemeji. Angalieni hapa kadamnasi watoto na kuangalia nyinyi. Hivi si vizuri nyinyi waungwana bwana, watu wazima sasa hivi nyinyi eh. Mkae muyazungumze. Hebu isikilize hii kwanza kaka. Hebu isikilize hii kwa makini sasa. Sikiliza vizuri.
Huduma muhimu kwa wajawazito ni moja kati ya vipengele vya uzazi salama. Ni huduma yenye lengo maalum na inayotolewa kwa wajawazito, ikisisitiza juu ya afya ya wanawake kwa ujumla. Lakini maandalizi binafsi ya kujifungua, utayari wake kwa matatizo yanayoweza kutokea katika ujauzito. Lakini pamoja na mahudhurio makubwa kwenye kliniki za uzazi, hali ya mgonjwa na vifo vya akina mama wajawazito bado ipo juu sana, ikiwa ni 578 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa wakiwa hai, ambapo vifo vya watoto wachanga ni asilimia 68 kwa kila 1000 wanaozaliwa.
Umesikia vizuri eh? Sasa haina haja kupata faida hapa hadharani. Sio vizuri kabisa yani. Haya.
Sara mama. Unajua hivi Sara ni vitu vya kuto kuelewa, ni vitu vya kuelewa tu mke wangu eh? Sasa kesho tutakwenda mimi na wewe mguu kwa mguu mama eh?
Kweli mume wangu tutakwenda sote?
Mke wangu nimejifunza, ni vitu vya kuelewa tu mama eh?
Nakupenda mume wangu.
Asante. Sasa hiyo hapa sio mahala pake, wataona wataona. Haya sasa safari ianze mke wangu.
Naomba unisaidie begi mume wangu.
Ah, mke wangu sasa hayo mambo ya Kiswahili. Yaani mimi tena mwanaume nionekane nimebeba begi hilo la kike. Tukipita mtaani kila mtu anaona yule kabeba mkoba wa kike. Ndio unavyotaka hivyo.
Kwani hujawahi kuona wanaume wanasaidia mabegi wake zao?
Sawa, wanawasaidia lakini hiyo inakuwa kwenye safari ndefu. Mwanamke kachoka sasa mwanaume ndo anajitutumua kumsaidia mke wake begi. Sasa wewe hapa ndo kwanza safari inaanza, ndo kwanza umetoka. Unataka nikusaidie mke wangu?
Yaani wanaume wote duniani wangekuwa kama wewe, wanawake tungepata tabu sana.
Kwa nini? Wakati mimi ndo mume wako natakiwa univumilie mke wangu. Leo fanya mazoezi kwanza.
Haya, twende. Lakini nikirudi sitapika, tutaona utakula jeuri yako.
Ah, mke wangu ina maana kubeba begi ndo kunawafanya watu mundani wasile. Kweli ni haki hiyo?
Twende, wewe si hutaki kubeba begi.
Basi basi usitafute sababu, lete hilo begi nibebe. Usije ukanitoa roho bure. Haya, na wewe ukitaka nikubebe panda mgongoni. Ah, panda mgongoni.
Sitaki bwana.
Panda, eh?
Ah, sitaki bwana.
Yaani unataka kuninyima mimi chakula kwa sababu ya begi mke wangu?
Kila mjamzito yupo katika hatari ya kupoteza maisha yake kutokana na matatizo ya uzazi. Kwa vile matatizo hayawezi kutabirika, kila ujauzito unatakiwa kuchukuliwa kama tukio muhimu linalohitaji huduma muhimu zaidi. Akina mama wanatakiwa kuhamasishwa kupata huduma za wajawazito mapema kabla ya miezi 4 na wiki 16 ya ujauzito. Wanawake wenye ujauzito usio na matatizo wanatakiwa kuhudhuria kliniki mara 4 Na mahudhurio hayo yanatakiwa kupangwa katika kipindi chote cha ujauzito wake. Wajawazito wenye matatizo wanahitaji kuhudhuria kliniki zaidi ya mara 4 kulingana na hali halisi ya mjamzito husika. Mara lionekanapo tatizo lake ni mjamzito, na apewe rufaa mapema kwenye ngazi inayotakiwa ya huduma.